Bomboclat. Mr. Yoyo hapa nikimzungumzia Bwana Harmonize ametangaza ujio wa ngoma yake mpya iitwayo Six Rounds, ambayo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutangaza kwamba ataitoa tarehe 25 mwezi wa Disemba, ambayo itakuwa pia ni siku kuu. Kupitia Insta story yake basi ameandika hivi: msitegemee hits nyingi sana toka kwangu mwaka 2026, a more of quality and standard. I can't keep dropping the same shit every day. Ni kweli. Na kuna mstari inaochora almost there, kuvuka labda atoke Gen Z, ila kwa kizazi hiki kinachoimba lugha ya mama bado sana, akisema kwamba wasanii ambao wanaimba ngoma za Kiswahili huenda hawataonekana kama ni wasanii wakubwa iwapo ataachia albamu yake hii ya 31st ambayo bado haijajulikana siku gani itatoka. Akazidi kwa kuendelea kwa kusema kwamba dropping 6 rounds tarehe 25 December kama zawadi na kuwapa pole, album 31st imechelewa. We can drop together, just make sure it's the level of singing and it has to be English song if you can please. Akatoa mifano ya ngoma zake ambazo shai kupiga kwa lugha ya Kiingereza na zikawa ni kali sana. Moja hapa ilikuwa ni Bedroom, kuna ile Outside, kuna Falling in Love, wimbo wangu pendwa sana, Zanzibar, Me Too, Lala, Side Nigga, Influencer, Miss Bantu na Single Again ambayo ilitikisa Afrika Mashariki mpaka kule kwa kina Davido kule. Na akasema basi kutaja basi chache, basi mweke heshima kwa jina langu. Hapa akizungumza Baba Levo, najua anamtarget hapa Baba Levo, anaweza kumtaja kwa kwenye hii ipo katika post yangu nyingine ambayo nishaipost hapa kwenye akaunti yangu. Ukitaka kuangalia kwa kina zaidi ama kwa undani, kuna hiyo post ambayo inazungumza Baba Levo alivyomtaja Harmonize kwa jina la Diamond Platnumz, akisema kwamba Diamond ameweza kumtoa, lakini hiyo ni story nyingine tofauti. Kisha akasema don't put me under anyone, hata kwa bahati mbaya, especially the Swahili singers. Haya basi, drama drama inaonekana basi mwaka ama huu mwezi wa Disemba tutakuwa na drama basi sana. Hii basi ndo snippet ya huo wimbo ama ya huo wimbo ambao unaitwa Six Rounds. Snippet yake hii hapa, ukimwona Harmonize na nini, kuna vinenguzi vya viuno hapo ukiangalia na nini, inaonekana pia na kuachia wewe pia uze ukague pia, usiseme uone na unipe vibe yako, niambie kama unadhani kwamba hii ngoma itakuwa hit ama una yapi ya kusema. Drop comment yako hapo na usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari moto moto kila siku.